Na mtazamaji wa Umela Media, wakati Young Africans wakiendelea kujiwinda kwa ajili ya mechi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh kutokea pale Sudani. Ni kujuze tu kwamba sasa mambo yamezidi kuwa mambo, pressure ya mchezo imezidi kuwa kubwa licha ya kwamba bado wiki kadhaa mtanange huo kuchezwa. Kabla sija kujuza zaidi, kama hujabonyeza neno subscribe mpaka sasa mtazamaji, tambua basi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno subscribe, kwako litasomeka subscribed, itakuwa tiketi yako ya wewe kuzipata zote kali za Umela Media. Kuelekea mchezo wa Young Africans na El Merreikh kutokea pale Sudani, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Shaffihdauda ameweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na mtanange huo. Kwanza kabisa ameitaka Young Africans kuendelea kuongeza umakini kwenye maandalizi ya mechi hiyo na kutambua wazi kwamba El Merreikh inayo historia kubwa ndani ya bara la Afrika, hasa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na wao watakuja na target ya kuchukua magoli au pointi zote tatu kwenye mtanange huo ili waweze kujihakikishia nafasi ya makundi, na hapo ndipo waanze kuitafuta hatua ya robo finali. Kwa hiyo kama Young Africans watatambua hilo, basi lazima wataingia kwa tahadhari, lakini vile vile kocha Miguel Gamondi lazima aendelee kuwaunganisha wachezaji kama ambavyo amekuwa akifanya kwenye mechi za ligi kuu, lakini vile vile mechi ya awali dhidi ya Asas, namna ambavyo wachezaji walicheza kwa pamoja kwa kujituma, huku kila mchezaji anayepata nafasi ya kufunga akitumia vyema nafasi hiyo. Maana yake ni kwamba Miguel Gamondi anaweza akachukua point tatu mbele ya El Merreikh kirahisi, na hivyo kuweza kujitengenezea nafasi nzuri zaidi. Young Africans wanahitaji kushinda mechi yao ya kwanza ili kuweza kutengeneza mazingira ya urahisi kwenye mechi ya pili ambayo itachezwa hapa Tanzania. Na nikukumbushe tu kwamba mechi ya kwanza inachezwa pale nchini Rwanda. Licha ya kwamba El Merreikh wenyewe anatokea Sudani, lakini mechi itacheza Rwanda kutokana na machafuko yanaendelea pale Sudani. Kama ambavyo ilikuwa kwa Asas, wenyewe walichagua uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam Tanzania kuwa uwanja wao wa nyumbani. Hali kadhalika na El Merreikh na wao pia wamechagua uwanja wa pale nchini Rwanda. Kwa hiyo Young Africans wanacheza kwenye neutral ground, ila mechi ya pili ndio hiyo inakuja kupigwa Tanzania.